Tu mwongo kiukweli, na kwa sababu maendeleo yangu ya awali na sasa hivi tofauti kabisa.
Ya awali yalikuwaje na sasa hivi yakoje?
Hata awali, kwa sababu zamani ile nyuma, kwanza kabisa nilikuwa sili.
Mm. Ulikuwa?
Nilikuwa sipati kabisa ile appetite ya kula.
Mm.
Pili, nilikuwa na uchafu fulani ulikuwa unatoka ukeni, ila sasa hivi uchafu haunitoki, kifua hakiumi, nakula sasa hivi.
Mm. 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 Mm.
Hata nikiwa naenda hivi haja ndogo, ulikuwa mkojo ulikuwa unatoka tofauti.
Mm.
Ila sasa yani ulikuwa ni wa njano sana.
Tofauti unamaanisha nini? Mm.
Unaona, ila kwa sasa hivi naona tu unatoka wa kawaida. Hata Jumanne ile nilivyoenda wapi hospitali Mwananyamala, waliniambia inabidi wanipime tena.
Mm. Mm. Mm.
Walivyonipima wakaanza, sababu ile siku ya kwanza nilivyoenda kupima mistari miwili yote ilikuwa imekoza, ila nilivyoenda tena mara ya pili wakaona mstari mmoja yani umefifia sana.
Mm. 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 Mm.
Unaona, wakaanza kuniuliza, kwani wewe si ndio ulikuja siku zile kupima? Nikaambia ndio mimi na si mmeniandikia dozi.
Mm.
Akasema sasa inawezekanaje? Au labda hivi hizi dawa za ARV labda zinafubaza. Wakawa naongea tu hivyo, akaambia kuna sehemu umeenda? Nikamwambia hapana, hakuna sehemu niloenda.
Mm.
Nyie mmenipa dawa natumia, na leo kliniki yangu nimekuja mmenipima.
Mm.
Hivyo sasa mtaniambiaje labda kuna sehemu nyingine labda nimeenda? Akaambia sasa inawezekanaje? Nikamwambia mimi sijui, ndio niwaulize nyinyi madaktari.
Mm.
Basi sawa. Wewe nenda chukua tena hizi dawa za siku za mwezi mmoja, nenda afu ukirudi tunakupima tena. Nikamwambia sawa.
Mm.
Nikaondoka. Basi.
Mm. Inawezekanaje? Maana yake haitowezekana kuwa negative, si ndio?
Ndio alivyokuwa anasema mimi, maana tokea mimi mwenyewe tokea nimechukua dawa za hospitali, wala nisiwe mwongo, sijawahi kutumia.
Mm. Hujawahi kutumia.
Sijawahi kuzitumia kabisa.
Sasa ulichukulia nini?
Siku ile ambayo mimi nimeenda hospitali ndio siku ambayo nimeenda kupima, wakanianzishia dozi.
Mm.
Nilivyorudi nikawa napita mtandaoni ndo nimeona posti zako, ndo nikakucheki, ukaja ukaniambia nije ofisini.
Mm. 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 Mm.
Nikajaga hapa, nilivyokuja ukaja ukaniambia kuhusu masuala ya dawa, nikakwambia sawa, nikaondokaga, nikaja nikarudi tena Alhamisi, nikaja kufuata dawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sikuwahi kabisa kutumia hizo dawa za hospitali.
Mm. Kwa hiyo tena hospitali lini kupima?
Wameniandikia tarehe 14 mwezi wa 12.
Tarehe 14 mwezi wa 12.
Mwezi wa 12.
Unaenda kuchukua majibu ya viral load, majibu ya nini?
Wameniambia nikienda tarehe 14 mwezi wa 12, waliniambia naenda kunipima kwanza saratani ya kizazi, wakaniambia watanipima tena VVU.
Mm. Mm. Mm.
Basi hivyo tu ndio walivyoniambia.
Mm. Majibu ya hizi siku hizo kupima.
Ili jana ile Jumanne nilivyoenda hawakunitoa ile damu ya kusema hapa sijui kwenda kupima kuangalia wingi wa nini wa virus sijui nini.
Mm.
Hiyo hawakunipima, walinipima tu kidole cha hapa tu kunipima tena VVU basi.
Mm. Mm.
Mm.
Yeah.